Wewe. Mbona sielewi kinachoendelea huko ndani? Eh?
Mume wangu jamani, ndio umefika. Shusha mizigo. Kaa hapo tuongee.
Mizigo ya nini? Nimekuuliza huyu ni nani wewe?
Basi twende tukaongee sebuleni.
Ni ongelea hapa hapo, huyu ni nani?
Huyu rafiki yangu.
Rafiki yako. Kwa hiyo rafiki yako ameanza kuleta marafiki mpaka kwenye kitanda changu. Sasa mimi nalala wapi?
Sasa jamani, mtu kapata matatizo usiku huu, unategemea mimi? Yaani yeye mwenyewe pia ashaye kunisaidia. Kwa ndo maana nimeona nisimuache, nimsaidie tu kwa leo.
Okay, lala hapo, mimi natoka, nitarudi baadaye.
Sasa unatoka unaenda wapi?
Nakuja, nimekwambia lala. Kwani kuna shida gani?
A few moments later.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Eh, amka.
Mami. Ushakucha shoga yangu, sasa tunafanyaje?
Shemeji asharudi.
Si yupo, ila si unaona hali yenyewe iliyotokea. Chumba chenyewe ndio hiki kimoja shoga yangu. Kwa hiyo kushakucha saa hizi uangalie namna ya kufanya, maana hapa hata sielewi nafanyaje.
Kitu gani unazungumzia hapa?
Nilikuwa namwambia tu kwa sababu jana silikuwa usiku, kwa hiyo mimi niongee naye tu ili kushakucha aangalie utaratibu mwingine. Kama hapo tushamsaidia kwa hivyo.
Unataka aondoke?
Aende akaangalia ratiba nyingine.
Mimi naona sio sawa. Haiwezekani mtu kamsaidia siku moja. Yaani tu usiku mmoja ukamwambia alale hapa, umemsaidia hapa, asubuhi aondoke. Anaenda wapi? Anaenda kuanzia wapi? Mwache akae hapa mpaka siku ambayo ataona kwamba hapa amejipata kidogo, labda kuna kitu chochote ambacho amepata, ataondoka, ataenda kuanzisha maisha yake, au kuna vitu vyake ataenda kuvifuatilia. Lakini katika kipindi hiki mwache kwanza. Unaelewa?
Sawa mume wangu, asante kwa kumwacha rafiki yangu aendelee kubaki hapa.
Haya, kaniandalie chai basi.
Haya, poa.
Hey, amka, amka. Utaendelea kukaa hapa kama kawaida. Ila kuwa msiri, usiendekeze mapenzi hawezi kugundua. Yaani kiukweli jana umenifurahisha. Kuna kuelekea nitaweza kumhamisha hata wewe mke wangu. Utanunua chochote kitu?